Na kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto amevunja baraza lake lote la mawaziri baada ya maandamano ya vijana wa kizazi cha Gen Z kushinikiza uwajibikaji serikalini. Aidha, Ruto amewadumisha naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi. Rais amewaagiza makatibu wa wizara kuchukua jukumu la kusimamia utekelezaji wa shughuli za serikali huku akishauriana na wadau mbalimbali na mirengo ya kisiasa kuhusu hatua ya kubuni baraza jipya la mawaziri.
It's not going to be business as usual with the kind of reality we are faced with now. I am going to do a soul searching on how we need to move forward.
Katika hatua ya kwanza ya aina yake, mawaziri wote 22 na mwanasheria mkuu wamepokonywa fahari ya kupeperusha bendera ya taifa kwenye magari yao na taadhima inayoandamana na afisi zao aghalabu hadi Rais William Ruto atakapobuni baraza jipya la mawaziri.
And after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 130, Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya.
Rais William Ruto leo alasiri alitangaza kuvunjwa kwa baraza lake la mawaziri akisema hatua hiyo ilipata msukumo kutokana na maandamano ya hivi majuzi na matakwa ya vijana wa taifa hili waliotaka kubuniwa kwa serikali yenye maafisa wachache na ambayo itashughulikia maslahi ya wananchi.
Even with the progress we have made, I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history.
Naibu Rais Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu ambaye pia ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi ndio pekee walionusurika na shoka la Rais William Ruto. Katika kile kinachoonekana kuashiria uwepo wa serikali jumuishi, Rais Ruto amesema atashauriana na wadau wa sekta mbalimbali pamoja na mirengo mbalimbali ya kisiasa kabla ya kuteua upya baraza lake la mawaziri.
With the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs.
Makatibu ambao kwa mujibu wa sheria ndio wanaowajibikia shughuli za wizara mbalimbali wataendelea kutekeleza wajibu huo hadi baraza jipya litakapobuniwa. Shughuli hiyo huenda ikashuhudia kupunguzwa kwa idadi ya wizara na mashirika ya serikali kuambatana na mikakati ya kupunguza fedha za matumizi ya serikali iliyotangazwa na kiongozi wa taifa juma lililopita. John Jacob Kuria, Darubini.